Akizungumza wakati wa mafunzo ya siku moja kwa wafanyakazi wa mamlaka hiyo huko Maruhubi, mkurugenzi huyo amesema upatikanaji wa elimu hiyo ni kuleta mabadiliko ya kupambana na rushwa na kufanya kazi kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma.
Ni adui wa maendeleo, rushwa ni adui wa taifa, na ni vizuri kama taasisi kuwa na mafunzo ya mara kwa mara kwa wafanyakazi wetu kuhakikisha kwamba haya mambo wanayajua na anajua consequence zake watakapofanya, consequence kwa taasisi, consequence kwake yeye mtu binafsi ambayo ataipata in case atagundulika amejihusisha na masuala haya ya rushwa.
Nao baadhi ya wafanyakazi wa mamlaka hiyo wakaeleza manufaa ya elimu hiyo ambayo itawawezesha kufahamu viashiria vya rushwa hasa katika mazingira wanayofanyia kazi.
Tuzunguka sisi, na kwa mujibu wa hii taaluma tulioipata sasa, basi pia imefungua mwanga ambao tutajua tudili nao vipi na kuwasaidia namna gani, siwe kwamba sisi tuwasaidie wale watu kwa kuwataka rushwa. Kwa hiyo kwa ufupi, mafunzo yametusaidia na itatupa mwongozo, yametupa mwongozo mzuri ambao utatupeleka kule ambako taifa letu linataka.
Kuchukua hivi vizawadi zawadi. Leo ZAECA wametufunza vizuri zaidi, na inshallah tutapeleka mbele elimu hii kwa wenzetu. Na hii kwanza, na ni kweli hii tabia hii ipo. Tutatembelea sehemu, whether sisi wadogo au hata viongozi wakubwa, utakuta wale wale wajasiriamali wenyewe wana mazawadi chungu. Sasa ile kwa kweli sisi tuache na wale wajasiriamali bora tuhimizane, tununue zile bidhaa.
Awali wawezeshaji wa mafunzo hayo, mkurugenzi kinga dhidi ya rushwa Makame Hamis Hassan na afisa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA Futari Mzee Ali wamesema utoaji wa mafunzo hayo kwa watendaji wa umma ni kuepusha kukiuka maadili ya kazi.
Watumishi wa serikali, ukiangalia makosa mengi ambayo yametajwa kwenye sheria ya ZAECA, mara nyingi wao ndio wanakabiliana nayo yale makosa, hasa wanapodeal na mali za serikali, wanapofanya shughuli zao za kawaida za kutoa huduma, wanakuwa wanakiuka kiuka maadili ya kazi zao. Kwa hiyo hii ndiyo sababu kubwa ambayo sisi inatufanya tupite kabisa kwenye maofisi kuwaomba, kuwakusanya, kuwapa elimu.
Tunatoa hii elimu ili moja, tupate taarifa zaidi. Unapompa mtu elimu, ina maana njia moja ya mtu kufunguka, kujua aha, kumbe hili ni kosa na wapi natakiwa kuripoti. Kwa hiyo mwamko umekuwa mkubwa kuweza kuripoti hivyo vitendo vya rushwa, lakini pia tunaendelea katika miaka mitatu minne ijayo sasa, hii elimu iwe ni chanzo cha kusaidia watu sasa hata hayo makosa ya rushwa yawe yanapungua.
Aidha, wamesema mafunzo hayo ni mwendelezo kwa taasisi mbalimbali za serikali na binafsi ili kufikia dhamira ya serikali katika kupambana na rushwa nchini. Waida Nasor, ZCTV, Habari.